Barua pepe ya kiofisi ya ofisi ya spika, na akaniambia hii ndio email ambayo, hii ndio anwani ambayo spika ataweza kusoma barua yako, kwa maana kwamba ofisi itamfikisha kwake. Kwa niliandika barua email na nikaambatanisha barua ambayo mmeiona pia ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nitaitoa kwenu, na inaonyesha tarehe, na kwa sababu ilitumwa kwa email haiwezi kufojiwa, inaonyesha siku, tarehe na muda ambapo imetumwa kutoka kwenye akaunti yangu ya Gmail kwenda kwenye akaunti ya email ya spika wa bunge Dodoma. Kwa hiyo nilimjulisha spika kuhusu madhila ambayo nilikuwa nayapitia, na nikamjulisha taratibu zote za kiafya.
Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno lenye rangi nyekundu, ukigusa hapo ndugu mtazamaji wangu utakuwa umeweza kusubscribe. Lakini ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment. Basi ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukalike pia, lakini unaweza ukashare. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari hii nimeweza kukuandalia video fupi ikimwonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu akizungumzia kuhusiana na swala ambalo limeweza kujiri siku ya leo. Basi ndugu mtazamaji wangu, nikujuze tu kwamba siku ya leo Rais Magufuli amesaini muswada wa vyama vya siasa na kuwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika utiaji saini mswada huo, Chadema waliweza kutoa neno. Basi ni kwamba baada ya Rais Magufuli kutia saini ya mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa hapa nchini, Chadema wametoa tamko na kusema watafungua shauri la kupinga sheria hii, ambapo sheria hii inahusiana na vyama vya siasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, Chadema wasema licha ya sheria hiyo kupigiwa kelele na wadau mbalimbali wa nje na ndani ya nchi kama vyama vya siasa, lakini bado wabunge wa CCM walipitisha. Ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida ni kwamba bungeni wabunge wanaokuwa wengi, wanaochangia kitu kwa wingi ndio wanakuwa na nguvu. Kwa hivyo wabunge wa CCM waliweza kuwazidi nguvu wabunge wa Chadema na sheria hiyo ikapitishwa. Basi waeleza kuwa sheria hii ni mbaya na vifungu vyake vinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na misingi ya utawala bora. Basi ndugu mtazamaji wangu, tizama video hizi kisha usisahau kuacha ujumbe mfupi chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Ya barua pepe ya kiofisi ya ofisi ya spika, na akaniambia hii ndio email ambayo, hii ndio anwani ambayo spika ataweza kusoma barua yako, kwa maana kwamba ofisi itamfikisha kwake. Kwa niliandika barua email na nikaambatanisha barua ambayo mmeiona pia ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nitaitoa kwenu, na inaonyesha tarehe, na kwa sababu ilitumwa kwa email haiwezi kufojiwa, inaonyesha siku, tarehe na muda ambapo imetumwa kutoka kwenye akaunti yangu ya Gmail kwenda kwenye akaunti ya email ya spika wa bunge Dodoma. Kwa hiyo nilimjulisha spika kuhusu madhila ambayo nilikuwa nayapitia, na nikamjulisha taratibu zote za kiafya.
Nani aliyemteka Mohamed Dewji? Nani aliyemteka Roma Mkatoliki? Nani aliyemteka mwandishi Azory Gwanda? Hao wanaosema Tundu Lissu arudi sasa Tanzania, wasubiri kwanza, wasubiri kwanza. There is work to be done. There is work to be done. There is work to tell the world that our government has departed from our international obligations. Hatuwezi tukasemea Tanzania kwa sababu ukisemea Tanzania utapotezwa. Tumekuwa serikali ya kupoteza watu. Tumekuwa hatuna tofauti na serikali ya Idi Amin iliyokuwa inapoteza watu. State Research Bureau. Hakukuwa na kitu kinaitwa SRB ya Idi Amin. We become a nation with murder squads. Nani aliyemteka Mohamed Dewji? Nani aliyemteka Roma Mkatoliki?
Nimemwelekeza leo azungumze na Watanzania.
Azungumze na viongozi wa jimbo lake, wananchi wake, na azungumze na taifa, aeleze ni nini kilitokea, kwa sababu si kweli kwamba Mheshimiwa Nassari hajahudhuria vikao vyote vya bunge, kwa maana na pamoja na kamati zake. Sasa utetezi sio kazi yangu kumtetea. Mi kazi yangu ni kutetea principle. Kazi yangu ni kutetea logical, na pale penye logic itumike. Is it necessary?
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je? Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye!